Na mtazamaji, ni taarifa kuhusiana na mkutano wa waandishi wa habari ambapo Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, waziri wa uchukuzi, alikuwa hapa kwa ajili ya kutangaza tukio kubwa la kihistoria ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu anategemewa kuzindua rasmi huduma za treni za kisasa kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma, safari ya takriban kilomita 444 kwa kutumia treni zinazotumia umeme. Kumbuka unaweza kuendelea kukata tiketi kwa safari za Dar es Salaam mpaka Dodoma ama Dar es Salaam na Morogoro kupitia sgrticket.trc.co.tz au katika stesheni za Dar es Salaam, Morogoro ama Dodoma pamoja na stesheni za katikati.
Tumewaita hapa kwa ajili ya kupeana taarifa muhimu kwa maslahi ya sekta ya usafiri nchini. Pili, ninapenda kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa kuja hapa kwa wingi ili kutoa taarifa kuhusu uzinduzi rasmi wa huduma za reli ya mwendo wa kasi, yani SGR, hapo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi kwa wananchi kuwa itapofika mwezi Julai mwaka huu, treni za SGR zitaanza kutoa huduma za usafiri kwa abiria kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma, kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma. Kwa ufupi, kutoka Dar es Salaam Dodoma. Wizara ya Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC ilifanya jitihada na mikakati ya ukamilishaji wa ujenzi wa reli na mifumo ili kuhakikisha huduma ya usafiri inaanza mara moja bila kuchelewa. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, ukumbuke kwamba huduma za usafiri wa treni ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zilianza rasmi tarehe 14 mwezi Juni kwa kuanza na treni moja ya daraja la kawaida, yani ordinary train, ambayo ilikuwa ikifanya safari mbili. Safari ya kwanza ilikuwa asubuhi na ya pili ilikuwa jioni, na baadaye serikali kupitia TRC iliongoza au iliongeza treni nyingine endayo haraka, yani express train, na kufanya jumla ya treni mbili na safari nne kila siku. Kama mnavyofahamu kwamba serikali kupitia Shirika la Reli la Tanzania, yani TRC, imeanza kutoa huduma za usafiri wa treni ya mwendokasi kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma tangu tarehe 25 Julai mwaka huu. Napenda kuarifu umma na Watanzania wote kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania inatarajiwa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji huduma wa safari za treni katika reli ya viwango vya kimataifa, yani SGR, kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 1 Agosti mwaka huu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Hivyo, ndugu wanahabari na wananchi wote, mnakaribishwa kuhudhuria tukio hilo muhimu la kihistoria katika nchi yetu. Zipo njia mbili ambazo wananchi anaweza kukata tiketi. Huu ni utaratibu wa tiketi. In fact, hili litakuwa ni TRC waizungumze. Njia ya kwanza ni kutumia madirisha ya kawaida kama mlivyoona, wapo Watanzania wengi hapo, wananchi wengi sasa hivi wanakata tiketi. Na njia ya pili kupitia mfumo wa tiketi unaopatikana au kutumia mtandao, kupitia mfumo wa tiketi unaopatikana kwa kutumia anwani ya https://sgrticket.trc.co.tz. Abiria anashauriwa kukata tiketi mapema ili kuepuka usumbufu, na endapo kuna changamoto yoyote abiria anaweza kuwasiliana na TRC kupitia simu ya bure ambayo 0800 au nianze 0800 11 0042. Kuanza kwa huduma ya usafiri katika reli ya kiwango cha kimataifa kutachangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la mapato la taifa pamoja na maendeleo ya shughuli nyingi za kiuchumi, kijamii na kiutawala kwa kutoa usafiri wa uhakika na wa haraka. Sekta ambazo zinatarajiwa kuguswa moja kwa moja na usafiri wa reli ya SGR ni pamoja na sekta ya biashara, utalii, viwanda, kilimo, uvuvi na ufugaji. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, treni ya kisasa yenye kutumia nishati ya umeme zitakuwa na uwezo wa kubeba mizigo mikubwa hadi tani 10,000 kwa mpigo. Treni hii ikifungwa mabehewa yake itakuwa na uwezo wa kubeba tani 10,000 kwa wakati mmoja, ambayo ni sawa na malori 500 ya mizigo, ambayo pia itapunguza msongamano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam na kupunguza uharibifu wa barabara zetu. Aidha, kupitia mradi huu Tanzania imekuwa nchi ya kwanza Afrika kuwa na mtandao mrefu zaidi wa reli ya SGR. Kama nilivyomwambia, Tanzania ndio tunaweka rekodi ya kuwa mtandao mkubwa wa reli ya SGR ya umeme. Electrified SGR train. Tanzania ndio tunaweka hiyo rekodi katika Afrika. Usije mkasema waziri ameongea kutoka kwenye Afrika. Ukenda hapo Djibouti wanayo, Ethiopia wanayo, Morocco wanayo, ukenda Nigeria wanayo, lakini zote unazungumzia kilomita 300, 400, 500. Sisi sasa hivi tunayoendesha ni kilomita 720. Na baada ya miaka miwili tutakwenda karibuni kilomita 2500. Hii ni jambo kubwa, hii ni heshima kubwa kwa Tanzania, hili ni jambo kubwa kwa Tanzania sote kujivunia maendeleo haya. Endeni tukapande treni yetu, tuitunze na tuithamini. Treni ni ya Watanzania. Twendeni
Mheshimiwa Waziri, nimeulizwa kuhusu tuna rebrand vipi. Sasa Madaraka Express, ile nakumbuka kama ni Express. Madaraka Express. Ni majina. Nafikiri kwa treni zetu tunasema inaenda Dodoma, tunaweza tukalibrand. Lakini sasa ni pesa sasa. Inaweza katokea labda CRDB wanataka tuweke nembo yao, wanatulipa pesa, tutaweka. Na mwaka kesho inaweza kubadilika. Si majina tu, eh? Hata station zetu hizi tumeshakubaliana, ikitokea pengine taasisi inataka kutupa pesa kwa mwaka mzima, tunaweza tukalibrand. Kwa hiyo this is purely business. Sasa ya Madaraka Express lakini nafikiri kuna zile, nafikiri nazungumzia kuhusu EMU zile. Kuna Nyerere Express, kuna Samia Express, kuna Magufuli Express na zingine zilizozidi kuendelea, na zingine zikaendelea kuitwa majina. Pengine inaweza kuwa na Mbarawa Express vile vile. Huwezi kujua. Changamoto ya mafyekeo. Sasa ya mafyekeo, nafikiri Mheshimiwa Waziri aliguna kidogo hapa. Sasa hii ya mafyekeo. Sasa nafikiri leo Mheshimiwa Waziri vile nilikuwa kwenye ITV nilikuwa naulizwa, nikaulizwa swali hili na watu walipiga simu. Sasa kama nchi lazima tukubaliane, najua tuko watu wengi, milioni zaidi ya 60. Tukisema huyu anakuja na fyekeo, Masai anakuja na nini? Na ile kitu yake ile ya pembeni. Msukuma sisi tunatembea na fimbo. Tunaingia na fimbo. Na sio tuingia na fimbo, tuna ng'ombe. Au na mbuzi. Mwingine watani zangu wagogo kuku. Wengine wanaweza kafika kaingia na fisi vile vile. Sasa itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima tuwe na standard fulani. Treni yetu, kitu ambacho ni cha msingi sana kwa Tanzania kuelewa, Mheshimiwa Waziri. Unayoiona system hiyo ukiipeleka Marekani bado itabakia treni ya kisasa. Ukiipeleka Europe itabakia treni ya kisasa. Sasa kwa nini unataka tuilani katika hali ya, lazima tuwe na standard ya hali fulani. Mafurushi kule, mafyekeo, ile treni ya zamani bado ipo. Kwa mtu akitaka kusafiri kule kidogo tumelegeza vitu, lakini tuwe na standard fulani. Na ujue sio kwamba unasafiri peke yako tu. Kuna watu zaidi ya 1000 mle ndani. Unaingia na kuku inakuwaje hiyo? Au unaingia na mafyekeo inakuwaje? Yaani ujali wenzako wanaonaje vile? Tulichotaka kufanya hapa sio swala la labda la Wizara ya Uchukuzi au TRC, ni swala la sisi wote wa Tanzania kwamba na wewe unamjali mwenzako aliyoko pembeni na sio wewe tu kujiona.